Haijafika dakika 10.
Nilimuita Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, wakati huo Mheshimiwa Tekla Mohamed Ungere anajiandaa.
Naunga mkono hoja.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia katika hoja ya Wizara ya Maliasili. Kwanza nianze kwa kumpongeza waziri kwa kuteuliwa kuongoza wizara hiyo. Ni miongoni mwa wizara ambazo tuseme ni ngumu au zina changamoto nyingi. Historia inaonyesha wizara hii haijawahi kuwaacha mawaziri salama, huwa hawamalizi muda wao. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo sisi tunakutakia heri na tumeona jinsi ambavyo umefanya kwenye Wizara ya Utamaduni, sasa uko Wizara ya Maliasili. Jitahidi tu utulie, uielewe vizuri wizara na sekta zake zote, upate ufahamu, ufanye engagement na wadau mbalimbali, usikilize maoni ya wananchi, usikilize maoni ya wabunge, utatue changamoto za muda mrefu na utafanikiwa na unaweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya utangulizi huo, nianze pia kwa kutoa pole kwa familia ya baba mmoja wa familia ambaye ameuawa leo asubuhi na tembo akiwa shambani kwake katika kata ya Oldiani wilaya ya Karatu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme pia hoja yangu ya kwanza, migogoro mingi ambayo tunaiona kati ya hifadhi na wananchi na yote ambayo yanaendelea kwa namna moja ama nyingine, migogoro hii ni ya siku nyingi. Baadhi ya maeneo ni migogoro ambayo imechukua muda mrefu, ni migogoro ambayo ukimuuliza leo mwananchi wa kawaida ambaye yuko kwenye haya maeneo ambaye anazunguka hifadhi, kwanza mwananchi huyo haoni umuhimu wa hifadhi wala haitamani, kwa sababu anakumbana na hiyo changamoto ya muda mrefu. Ukimwambia mwananchi kwamba sekta hii ni sekta muhimu kwa uchumi wa nchi, ni sekta muhimu kwa kuliingizia nchi fedha za kigeni, hawezi kukuelewa kwa sababu ameshakumbana na changamoto ya muda mrefu ambayo haitatuliki. Kwa hiyo tunahitaji, Mheshimiwa Waziri, unahitajika kwanza kurudisha imani kwa wananchi wote ambao wamekumbwa na hizi changamoto. Pili, kujenga mahusiano mazuri, kumfanya mwananchi aone umuhimu wa hifadhi katika eneo lake, yaani aone umuhimu na kutambua. Sasa ataweza kuona na kutambua kama atasikilizwa na baadhi ya changamoto ambazo amekumbana nazo za muda mrefu ziweze kuondoka na hatimaye kuisha kabisa. Mimi naamini inawezekana. Hasa migogoro hii, ukisikiliza wataalamu wanasema kabisa migogoro hii ni kwa sababu kuna wananchi wamevamia shoroba, kuna wananchi wameingia kwenye maeneo ya hifadhi, kuna mifugo inaingizwa hifadhini na mambo wa kadha wa kadha. Lakini unajiuliza mfano swali moja, ni kwa namna gani kwamba kwanza tumetambua shoroba zote? Hivi kuna takwimu sahihi ya kutambua shoroba zote ndani ya nchi hii, halafu kuziainisha kwa kuweka labda kategori A, B na C, zipi ambazo zimevamiwa kabisa kiasi kwamba hakuna namna, inabidi tuziachie, au zipi ambazo sasa zimevamiwa kwa kiasi kidogo zinaweza zikanusurika kwa kufanya maamuzi magumu, kukompensate na kuondoa wale wananchi kuwapeleka maeneo mengine ili kuhakikisha shoroba zinaweza kuendelea kuwepo. Haya ni mambo ambayo yanatakiwa yafanyike kwa utulivu, kwa usahihi na kufanya maamuzi magumu kwa kuwekeza fedha kama kweli tunataka kuona migogoro hii inapungua, lakini kuimarisha hizo shoroba. Ni kwa sababu tunahitaji hifadhi, tunahitaji wananchi wetu, tunawahitaji, tunahitaji mambo yote, tunahitaji hifadhi na sekta kwa ujumla isaidie katika uchumi wa nchi. Lakini haya yote tutakapoyahitaji, maanake lazima tufanye balancing ya mambo yote haya kwa pamoja. Lakini kingine kinachokosekana, Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta kwenye eneo la shoroba kumejengwa mpaka ofisi hata za serikali. Tunaambiwa hapo Morogoro kuna ofisi Mvomero, ofisi ya mkuu wa wilaya imejengwa kwenye shoroba. Sasa unajiuliza, hivi mpaka inajengwa, inatengenezwa plan mpaka inajengwa, kumbe imejengwa kwenye shoroba. Tafsiri yake ni kwamba ama hakuna coordination sahihi, ama ni hii utaratibu wa kupanga ardhi yetu haukamiliki au haufanyiki kwa wakati, ama hakuna sijui, yani ama kuna uzembe na vinginevyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi naamini kati ya kazi kubwa ambayo inatakiwa kufanya sasa, ushirikiane na sekta zingine zinazo, kwa maana wizara zingine, mfanye matumizi bora na kuzitambua haya yanayoonekana leo yasijirudie. Yaani tujue na kuzitambua kwamba hapa ni shoroba, Hapa panatakiwa kujengwa, hapa hapatakiwi, hapa ni hifadhi, hapa ni mpaka na kila kitu. Ndivyo ambavyo tutaweza kwenda kupunguza na kuondoa migogoro hii ambayo inatukabili. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingine kubwa ambayo wananchi wengi wanajiuliza na mimi nikiwepo najiuliza, hivi ni kwa nini inapotokea mwananchi kwa namna moja ama nyingine, ama amekutwa kwenye shoroba au ameingia hifadhini au wanyama kwa nini inatumika nguvu kubwa na askari wa jeshi la uhifadhi? Hivi ni kwa nini? Ameongea vizuri sana Mheshimiwa Msukuma asubuhi hapa. Ni kwa nini? Ni mafunzo yao ndo yanawafanya kwamba ukimwona mtu ni sawasawa umemwona jangili unamfyatua tu risasi au ni nini? Yaani kwa nini nguvu kubwa sana inatumika? Haya mambo yanasikitisha sana. Na yani iko namna ya kuangalia ama kulifumua jeshi hili kwa ujumla na kuangalia namna iliyo bora zaidi, ama sijui wapewe maelekezo au wapewe mafunzo kwa upya ama kuangalia mafunzo yao. Nadhani hatua ya kwanza sio kutumia nguvu kubwa. Tuone namna ambayo inaweza kama kweli mwananchi ana makosa, kuna namna. Ndivyo ambavyo hata askari akimkuta mwizi hawezi kumpiga risasi hivi hivi, si atamkamata, atampeleka kituoni na hatua zingine zitaweza kuendelea. Kwa hiyo nadhani hata jeshi hili liwe na namna bora ya kuhakikisha inakabiliana na migogoro hii kwa namna iliyo sahihi bila kumuumiza mwananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo langu la Karatu tunapakana na hifadhi ya Ngorongoro. Tuna changamoto kubwa sana ya wanyama kuingia kwenye maeneo, kwenye vijiji vya wananchi. Tuna kata karibia 6 ambazo tumekuwa na changamoto ya muda mrefu ya wanyama kutoka hifadhini na kuingia kwenye maeneo ya wananchi. Kama ambavyo nimeeleza, kuna mtu mmoja leo amefariki na wengine kadhaa huko nyuma wamejeruhiwa na mazao kuweza kuharibiwa. Sasa nafahamu kwamba kuna mpango kupitia bajeti ya mwaka huu ambayo inafanywa na hifadhi ya Ngorongoro kujenga fensi ya umeme ya kilomita 30 ili wanyama wasianze kutoka kwenda kwenye maeneo ya hifadhi. Hili ni jambo jema sana, tunawapongeza kwa hilo. Lakini kama haitoshi, pia kuna vituo vya polisi vitajengwa takriban 15 kupitia fedha za mwaka huu. Tunaomba kama ambavyo mmeweka kwenye bajeti yenu hiyo electrical fence ambayo mnataka kuweka, tunaomba muweke kwenye vipaumbele yale maeneo ambayo ni korofi zaidi, muyatangulize haya na maeneo mengine yaweze kufuata. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, unaweza kuchukua sample hii ya Ngorongoro kupeleka kwenye maeneo mengine nchi nzima, ambapo kwa kiwango kikubwa wanakabiliana na changamoto hii ya wanyama kutoka kwenye maeneo ya hifadhi kwenda kwenye maeneo yao kwa kuweka hiyo. Najua ni gharama kidogo, lakini ifike mahali hichi tunachokipata kutokana na sekta hii ya utalii irudi kwa wananchi kwa kuwapa unafuu, kwa kuweka hizo fensi ili wananchi waendelee kuishi kwa amani katika maeneo yao. Mifano mizuri mnaweza kwenda kujifunza hata South Africa, wanatumia sana hii ili kuhakikisha kwamba wanyama wanabaki salama kwenye eneo la hifadhi, lakini mwananchi kwenye eneo lake nalo anabaki salama. Kwa hiyo niwapongeze sana Ngorongoro kwa hatua hii, tunaomba basi mtekeleze ili wananchi wa Karatu kwenye haya maeneo waweze kuishi salama katika maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongelee swala lililotokea juzi Mto Mbu, eneo la Jangwani. Na Mheshimiwa Waziri, nimekusikiliza pia kwenye hotuba yako, nimesikitika kidogo. Kwanza, mpaka leo vijana wawili ambao walikutwa kwenye ziwa na askari wa uhifadhi ambao walifungwa pingu, walipigwa, mpaka leo hawajulikani walipo. Tunaomba mtuambie hawa vijana wako wapi. Familia zao zinalia, zinawatafuta. Kijana mmoja ni wa Karatu na kijana mwingine ni wa Mto Mbu. Vijana hao mpaka leo hawajulikani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatamani kujua na wanatamani kujua. Na Mheshimiwa Waziri, kikupendeza uende ukae na hawa wananchi wa maeneo haya, uwaambie na uwasikilize. Kwa sababu kwenye hotuba yako umesema hawa wananchi walikuwa wanavamia boti ya askari wa hifadhi. Sasa sikiliza Mheshimiwa Mwenyekiti, askari wa hifadhi wana boti za umeme, wananchi wa kawaida wana boti za kawaida. Hivi inakuwaje? Yaani mwenye boti ya kawaida ambaye haina nguvu na huyu mwenye boti ya umeme, eti huyo umeme anatishio na huyu mwingine. How come? Yaani haingii akilini. Haingii akilini. Mkatuambia hapa juzi kuna wananchi wameondoka na pingu. Hivi askari wale wa jeshi la uhifadhi wana mabunduki na mitutu. Kuna mwananchi atathubutu kwenda kumchukulia hiyo pingu wakati amebeba hizo silaha? Haiwezekani. Tunaomba haki za wananchi hawa. Familia hizi zinalia. Halafu msiseme uongo pale ambapo pana ukweli, mseme, muombe radhi. Kwa sababu makosa yanatokea, hakuna aliye mkamilifu. Muombe radhi, mseme ukweli, mzifikie familia hizi, msikie kilio hichi kilichofanyika ni unyama, ni unyama, ni unyama wa kupitiliza. Mbali na hao vijana wawili waliopotea, mmoja wawili wamefariki, wengine bado majeruhi, wamepigwa risasi za moto.
Kwa nini haya? Ndio haya ninayosema, kwa nini inafikia askari hawa wa jeshi la uhifadhi wanatumia nguvu kubwa kukabiliana na wananchi pale ambapo inatokea hii changamoto? Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza na kama utaona inafaa, basi watembelee wananchi hao, ukutane nao, usikie kutoka kwenye midomo yao, itakuwa vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala mengine mawili kwa haraka haraka, nimesikia kengele imegongwa. Swala moja ni mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA. Hii TAWA imeanzishwa kwa amri ya kisheria chini ya kifungu cha 8 cha sheria ya uhifadhi wa wanyamapori na ina bodi ya ushauri, haina bodi ya kitendaji. Huko nyuma kamati imeshauri mara nyingi sana iletwe sheria hapa bungeni ya kuhakikisha TAWA inaundwa properly kwa mujibu wa sheria. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, utapitia ripoti za kamati utaziona, tunaomba TAWA ipewe mamlaka yenye nguvu kwa sababu ina kazi kubwa ya kusimamia mapori mengi ndani ya nchi hii. Swala lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, Ziwa Manyara. Ziwa Manyara linaenda kuisha na linaenda kupotea kabisa kwa sababu ziwa lile limejaa tope, maji hata yakiingia pale yakae muda mrefu, mwisho wa siku tutaipoteza hifadhi ya Manyara. Tunaomba sana zifanyike jitihada za kuhakikisha Ziwa Manyara linakombolewa na linarudi kwenye hali yake. La mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba ujenzi wa barabara.
Asante sana Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso.
Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, ujenzi wa barabara ya Serengeti. Barabara ile inawatia haipendezi kwa wageni wanaofika kwenye eneo hili. Tunaomba mlifikirie mjenge kwa namna iliyo bora bila kuharibu mazingira, bila kuleta athari yoyote kwa wananchi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.